Kumbe mimi sio huu mwili wa nje. Kumbe mwili huu wa nje ni udongo ulionibeba mimi, mimi niko ndani. Na huu wa nje huu mavumbi, na mavumbini utarudi tena. Lakini mimi niliyetolewa nimetoka ndani ya Mungu. Nitarudi tena kwa Mungu nikakae na Mungu milele na milele. Na huyo atakayerudi kwa Mungu ambaye anatolewa ndiye anaitwa mwana wa Mungu. Hili dongo si mwana wa Mungu. Hili dongo si mwana wa Mungu. Hebu sema, hili dongo si mwana wa Mungu. Nisikilize vizuri sasa, nikurudishe kwenye concept kwamba mtu anashindwa kujua kwamba hivi mimi ni mwana wa Mungu kivipi na nimezaliwa na mama yangu? Na huwezi kuwa mtu mwenye nguvu. Mimi nataka mtu mwenye nguvu na atakuwa. Inakuwa hivi, an idea produces ideology. So where there is weak ideology, where there is weak idea, it's going to be weak ideology. Ukiwa na ufahamu finyu, unazalisha mtazamo fulani. Hebu tuone sasa kwa pamoja, nisikize vizuri. Mungu kapata wazo tu. Nataka nifute kujiona wewe umezaliwa. To delete mafaili mpaka kwenye recycle bin. Na to format. To format. Twende pole pole. Unanisikia eh? Mtu wa kwanza ambaye ndiyo baba yetu wote, Mungu tukapata wazo tu. Alikaa miaka milioni ngapi Mungu akiwa peke yake hajamuumba Adam? Hakuna profesa mwenye kuweza kupiga hesabu hizo. Mungu tu akaamua, akatengeneza, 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 akasema huyo ni mtu katika mavumbi ya ardhi, ila hawezi kuzungumza. Mungu akasema nataka ni ndani yangu kuna mwana nimpeleke. Mungu akapuliza, akaingia mtu. Huyo aliyeingia ndio Adamu. Baadaye sasa jamaa likaamka tu, hakuna nepi, hakuna pampas, hakuna nipeleke bafuni, hakuna niogoshe, hakuna ninawishe, linajua kila kitu. Kupiga mswaki, kuoga, kila kitu, kunawa, nyama kwenda kwa mbele, kila kitu. Kitimoto twende kazini kama kilikuwepo. Lakini Mungu alipokuwa anamtengeneza huyu, Mungu anawaza kwamba nitakuwa natengeneza hii miili kila siku, kwa sababu mimi ndani yangu Mungu nina watoto ambao lazima waende kufanya kazi yangu. Nitakuwa na kazi ya kufinyanga kila siku. Nitafinyanga miili bilioni 8. Mungu akasema ninapoutengeneza huu mwili niuwekee mbegu za kutengeneza miili mingine. Unasikia eh? As I create this body, hii frame, mwili huu nitauwekea mbegu. Hizi mbegu si za kutengeneza mtu, za kutengeneza miili mingine. Ninaweka, akaweka Mungu mle sperms au semens. Nikakufundisha kwamba kwenye mwili wa mwanaume kuna sperms au mbegu kuanzia milioni 20 mpaka milioni 200. Yaani mwanaume anapofanya mahusiano ile siku moja, kwa mwanaume wa kawaida ambaye ana afya ya uzazi, mbegu zinatoka kwa mara moja kuanzia milioni 20 mpaka milioni 200. Na hizo mbegu zikitoka zinaanza kukimbia kulitafuta yai. Kambegu kamoja akifanikiwa, pap, unakuwa mtoto. Yaani hebu waza, milioni 200 wote wanataka kuwa mwili, wanakimbizana kimbizana kwenda kwenye yai. Atakayefanikiwa anakuwa mtoto. Nikakwambia maisha shehe wangu yanaanza kwa kukimbizana. Anayefanikiwa kufika kule mbele anaishi. Kwa hiyo Mungu akaweka mbegu. Hebu sema mbegu. Ndizo hizo wazungu wanasema X and Y chromosomes. Ziko kwa mwanaume. Ndiyo maana Mungu anamwambia Ibrahimu, Kwamba huyu Eliezeri Mdameski hata kurithi isipokuwa atakayetoka katika viuno vyako, kwa sababu kuna mbegu kwa wanaume. Kwa hiyo ili mwili ulivyowekwa, mbegu zikatengenezwa zikajazwa ndani ya mwili. Alafu baadaye Mungu na yeye akaona kwamba huyu mwanaume niliyetengeneza ni jitu kubwa sana. Mungu akamgema mwanaume. Mwanaume akamegwa kipande. Kuna watu wengine huwa wanasoma wanafikiri kwamba eti Mungu akachukua ubavu, halafu alipochukua ubavu akaleta akachukua na udongo mwingine akafunika ubavu. Haitwi hivyo. Inasema hivi, God took a portion of man's and he extracted it out and called it woman. Yaani mwanaume alikuwa ni mwanaume na mwanamke mle mle ndani. Liko jitu hivi. Mungu akagema mahali chipi akatoa pembeni. Hiki kilichogemwa na chenyewe kikawekewa mbegu ya mayai. Huyu mwanamke naye anawekewa mbegu ya mayai ambayo yanakomaa kila mwezi. Lakini mayai haya ni ya kutengeneza mwili. Sio mtu, mwili wa mtu. Mungu alipomaliza akapuliza kwa mwanaume, akaingia mtu wa mbinguni, lakini ndani ya mwili ambao una mbegu ya kutengeneza miili. Mwanamke akaingia ndani na kuna mwili wenye mayai ya kutengeneza miili. Na ndio maana kila mwezi mwanamke anakuwa na yai ambalo linapevuka, linasafiri kuja kusubiri mbegu. Mbegu zikiingia zinaingia mamilioni, mbegu zinakimbizana kwenda kwenye yai. Mbegu itakayofaulu kuingia anakuwa mtoto. Hebu waza, mbegu milioni 200 zinakimbizana au milioni 20, alafu moja iliingia ukawa wewe. Yaani wewe ni kati ya milioni 200 waliokuwa wanajaribu ukapenya. Alafu unasema mimi yani nataka nijiue tu. Ungewapisha wenzako mapema sana. Mshike mkono mwenzako mwambie wewe si bahati mbaya, wewe si bahati mbaya. Si bahati mbaya. Hata sura ulionao si bahati mbaya. Una pua ndogo au kubwa si bahati mbaya. Una macho marefu makubwa si, una masikio marefu, yani mweusi kama mimi yani si bahati mbaya. Yani kila ulichonacho kimepangwa na Bwana kwa ajili ya wakati wake. Hiyo mimi nimekufundisha elimu ya sayansi tu. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo mwili wa mwanaume umeumbwa na Mungu ukajazwa na Mungu mbegu nyingi za kuzalisha miili. Mwili wa mwanamke umeumbwa na Mungu ukajazwa uwezo wa kumachua yai kila mwezi. Na ndio maana mtu anaweza kukwambia kwamba bwana mimi sizai. Kwa kawaida mwili wa mwanamke yai linapokomaa linasafiri kuja mahala kusubiri mbegu. Huyu mwanaume kama anataka mtoto, hili yai linasubiri mbegu kwa siku kadhaa hapo. Kama mbegu hazijafika, bahati mbaya hili yai linaharibika. Ndiyo mwanamke unaona siku zako. Unapoona siku zako, maana yake yai limesafiri, limekuja kusubiri mbegu, mbegu hazijapatikana, yai limeharibika. Mwezi ujao linaanza yai lingine tena, linaharibika, linaanza yai lingine tena. Kwa hiyo kama hukufanikiwa kupata mtoto, unatengeneza mayai mpaka utakapofika wakati mimi sizai, nimelogwa. Hujalogwa kwa sababu wakati yai linakuja kuja kusubiri mbegu, baba uko safari. Kwenye safari ya injili, lakini unahubiri injili ukelewe ukala. Wakati yai limeharibika ndio unakurupuka sasa, mke wangu bebi uko wapi? Sio wachawi. Unahitaji muone Dr. Gershom pale akutengenezea akunani. Ni kanuni, haihitaji maombi. Umenielewa? Na sikiliza vizuri, mbegu zinapoingia, mwanaume anapotoa mbegu, sehemu ya uzazi ya mwanamke imetengenezwa na Mungu, ni acidic, ina asidi nyingi sana kwa ajili ya kuilinda mifumo ya uzazi ya mwanamke. Na zile mbegu zinapotoka, ile asidi huwa ni sumu kwa mbegu za mwanaume, Ndio maana mbegu zikitoka zinakimbia haraka haraka kuiepuka hiyo asidi ili zisife. Zinakimbia kule, zinapenya kwenye asidi. Kuna wengine wanakufa, wengine wanakufa, wanaofia njiani, wanafariki, wanafia njiani. Viko viwili vinapenya ili vikatokee kwa pamoja yawe mapacha. Vinakwenda vinapenya, yani wanakimbia kila mtu zake. Akiingia tu mmoja pop, wengine hey, biashara imeisha, ni kifo. Mwili unatengenezwa ndani ya tumbo. Mwili unapotengenezwa ndani ya tumbo, Mungu sasa kule mbinguni anakuingiza wewe sasa. Umenielewa? Mwili ni baba na mama, lakini wewe roho itamrudia Mungu aliyeitoa, ambayo ndio wewe. Si kama unanielewa? Kwa hiyo wewe sasa unakuwa unawaza nilizaliwa, sio kwamba umezaliwa, mwili wako umezaliwa. Na ndiyo maana Mungu ana kazi za kufanya Tanzania yeye mwenyewe. Mimi kama Mungu nina kazi ya kufanya Tanzania duniani, lakini nataka nitume wanangu waende pale. Anawatumaje wanaye? Ndiyo maana anaruhusu utunge mimba. Unapotunga mimba, hata kichaa akitunga mimba, Mungu anaweka mwanaye. Lakini lengo la Mungu, unapotuma kutoka mbinguni, umepewa na kazi ya kufanya. Kwa hiyo ni send off mbinguni kwamba huyu sasa tunampeleka. Lakini wale waliotengeneza mwili ni wazinzi fulani wao kwenye kituo cha gongo. Mungu anasema kwenye kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 4, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye. Alitumwaje mwanaye? Alitungwa mimba. Ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma. Akamtuma nani? Aliyetumwa nani? Aliyetumwa ni nani? Yesu akatumwa, lakini alitungwa mimba. Tazama, bikira atachukua mimba, ila ametumwa. Kutungwa mimba haimaanishi hujatumwa. Yesu alitumwa na baba yake, lakini hivi atungwe mimba. Sasa kule kutungwa mimba kuna kuwaza kwamba mimi tu nilikuwa kwenye mimba, niko ndani ya mimba, baadaye nikazaliwa. Wewe haukuwa ndani ya mimba. Wewe baba na mama yako walikutana wakatengeneza mwili wakati wewe haupo. Kimsingi na wewe ulikuwa unaangalia mahali wakati mwili unatengenezwa. Baadaye Mungu akwambia ingia kwenye mwili huo, ukaletwa kwa mkono wa malaika. Ulikuwa unang'aa. Wachawi nao wanakuona unaposhuka unaelekea kwenye tumbo fulani. Ndio maana wachawi wanaweza kukufuata sasa. Huwa wanaona kwenye ulimwengu wa roho kitu kimeshuka kinaingia kwenye tumbo la mama mmoja, wanakufuata na wao ili wakuteke kabla hujaanza kazi yao. Ndio maana sisi kazi yetu, kuna wale walioshuka wakaingia ndani ya matumbo kabla hawajazaliwa, wakatekwa, wakanyofolewa, zile kazi walizotumwa na Bwana wakaanza kufanya mashimoni. Sisi sasa huwa tunawaita sasa zile kazi mlizoitwa na Bwana, twendeni mkafanye kwenye ufalme sawa sawa. Alichokuitia Mungu huwa hakibadiliki hata kama kikiibiwa. Wangapi wanajua Land Cruiser ikiibiwa ikaanza kuendeshwa na mwizi inakimbia vile vile kama inavyoendeshwa na mmiliki? Narudia tena, Land Cruiser yangu ikiibiwa na mwizi haitakataa kupiga breki, haitakataa kufika spidi 380. Na mtu akitoka mbinguni, kile kitendo sasa cha baba na mama, sikize vizuri, baba na mama wamekutana, baba ametoa mbegu, mama ametoa yai, na ikakumbana ni siku ya kutunga mimba, mwili ukatengenezwa, kamwili ka sekunde moja. Mbinguni malaika wanamwambia Mungu, Mungu, kuna mwili umetengenezwa, lile jasusi ulilotaka liende duniani kwa saa hii na mwaka huu na tarehe hii na dakika hii liende. Mungu anawaza, malaika wanamwambia, lakini Mungu, lile jasusi linatakiwa lifanyie kazi Dar es Salaam, ila mwili uliopatikana uko Liwale. Liwale. Hawa wazinzi wawili wavuta bangi wametengeneza mwili Liwale. Mungu anasema peleka kule Liwale, Njia za kutoka mautini zina mimi. Mungu anasema mimi nitamleta popote pale alipo. Nitamuita mwanangu kutoka Misri. Haijalishi umewekwa wapi. Saa yako ikifika, Mungu atakuleta mahali unapotakiwa kuwa. Shout hallelujah.